Kinanishangaza mimi ni watu kuanza kuniandama mimi na kuni criticize mimi na kuni ambush mimi na kunitukana mimi na kunifanya mimi nionekane kama ni mbaya, mimi nilikuwa nakataa kufanya nini nini nini. No, come on. Let's get one thing straight, okay? People break up. Mimi sio wa kwanza na sitakuwa wa mwisho. Kuna watu wameoana miaka 40 wameachana. Kuna watu wameoana miaka 20 wameachana. Kuna watu wameoana siku 2 wakaachana. Okay? Asikwambie mtu kwamba ukiwa na mtu mtakuwa pamoja forever. I'm not the first one, I'm not going to be the last one. Haikuenda vile tulivyokuwa tunataka. And that's kukaa na mtu ambaye haviendani tena, hamuendani tena. You're not building each other up anymore. And that's fine. Umenielewa? Life is beautiful. Life goes on. All of us are happy. All of us are strong. Tuache hiyo kitu tunafanya. We just becoming like unnecessarily petty, unnecessarily hateful, unnecessarily like, don't do it. Don't do it to me. And I will never answer another Juma question because I've already answered everything here.
Yes, so hivyo ndo ambavyo alizungumza mtu mzima Vanessa MDEE kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Vanessa MDEE ametoka kusikika na nao na kuunganisha moja kwa moja na mwanadada anaitwa Sofia Katamba ambaye huyu ni mmiliki wa Vida MK Entertainment, kampuni ambayo pia iko hapa Bongo Tanzania, lakini yeye anaishi pande fulani za Marekani. Ameniambia kwamba yeye amechukizwa sana na kitendo cha Vanessa MDEE pamoja na Jux kuachana kwa sababu alikuwa anaipenda hiyo couple sana. Sofia,
Yeah, mi naitwa Sofia Katamba, nipo Virginia, United States. Yeah, napenda sana couple ya Juma Jux na Vanessa MDEE kwa sababu first of all they look good together, like jinsi inavyoonekana Juma Jux na like Vanessa MDEE ni mtu ambaye anafaa kuwa naye for some reason. Na inaonyesha ni watu ambao wanapendana japo wameachana, lakini deep down, lakini both of them kitu wanachoongea like they still friends, like they still friends, like come on guys, mnapendana. Na katika maisha they young, they all stars. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuwa yanatokea ambayo kibinadamu mtu unaweza ukayafanya au bila kukusudia kwamba mwenzio utamuumiza. At the end of the day ni kitu ambacho inaonekana watu wanapendana, wanaelewana. Ni kukaa chini na kuangalia what next, what went wrong na kufix their problem. Yani nawapenda, nawapenda, nawapenda. Yani mpaka sasa hivi wanasema wameachana, lakini siamini. Jux anatuonyesha mwanamke wake, it's okay, but tunajua maybe bado unampenda Vanessa na Vanessa anakupenda, so end of the day you guys malizeni tofauti zenu, kwa sababu wote bado wadogo, wote mastaa, najua mnapitia wengi mengi ambao unaweza kanatokea kila siku ya maisha yenu. Cha muhimu ni nyie kuangalia. Kama jana nimesikiza wakaongelea masuala ya ndoa, both of them, mmoja asema Mkristo, mwingine Muislamu, na ilionekana walikuwa na figure out what to do, like what the next step. Kama wanapendana wao, nothing gonna stop them, so why not, why now, you know? End of the day ningependa warudiane tu. Hayo ni vijana, ni watoto, warudiane tu, yatapita. That's all.
Hivi ukiambiwa uchangie fedha sasa hivi ili warudiane Vanessa pamoja na Jux, uko tayari?
Yeah, a lot. Ningechanga definitely.
Okay?
Yani I don't know, nampenda Vanessa. I don't know. Yani nawapenda. Jana nimesikiza interview yao imeniumiza sana. Yeah. Ningechanga.
Kama milioni ngapi hivi ungezitoa kwa ajili ya Vanessa pamoja na Jux warudiane?
Hey, sijui angesema shilingi ngapi, lakini ningechanga wherever I can or more than I can. Ningechanga. Ningeanzisha labda hata wanahitaji ile GoFundMe for Juma Jux na Vanessa MDEE.
Mfano wakisema milioni 50 za Kitanzania is like kama dola 20,000 hivi za kutokea hapo Marekani, uko tayari kuzitoa?
Why not?
Really? Milioni 50 za kibongo?
Ni watu ambao kwa kweli ni watu ambao yani I don't know, lakini watu ambao nimesikia interview zao sana jana sana for the yani warudiane tu.
Okay, kwenye kauli yako umesema kwamba Jux pamoja na Vanessa walikuwa wanaendana. Unataka kutuambia kwamba Jux na huyu dada wake ambaye ni mke wake, by the way, mke mtarajiwa kama wataoana, au tuseme mpenzi wake anaitwa Naika kutokea China, wewe unadhani hawaendani?
No, they no look good together. Come on. Hawapendezani. Anyway, hatujiwezi jua. Mimi nasikia huko Bongo people they do what they call tiki, sijui tiki, sijui whatever it is. Like, no. No, unajua kuwa na mwanamke au kuwa na mwanaume ni mtu ambaye anakujua, mtu ambaye anajua who you are. Kwa hiyo jinsi ukiangalia jinsi ukisikiza interview ya Juma Jux na Vanessa MDEE inaonekana ni watu ambao wanajuana deep down. Hakuna kitu cha muhimu katika relationship to be friend. Friendship can come first. Unajua mkishakuwa tu friendship, lakini mkiwa rafiki, kwa sababu Urafiki ndio key, kwa sababu Vanessa anamjua Jux, anajua weakness zake, na Jux anamjua Vanessa na anajua weakness zake. That is the friendship. First of all, they are friends. Ukiachia mbali relationship, they are friends. So that is very important, friendship. So yule mwanamke sawa, sasa hivi Jux ana do this and do this, lakini kuna wakati Juma Jux maybe ali go some through stuff. Je, yule mwanamke labda anajua, hatuwezi jua, mimi siwezi jua kwamba walijuana mwanzo, yule mwanamke anajua weakness. I don't know, but deep down only Vanessa MDEE, the person I can.
Thanks kwa time yako dadango Sofia Katamba all the way kutoka hapo +1 Virginia, Marekani.
Haya, kuwa na siku njema.
Funiko Base Issue.
Sister yuko tayari kutoa milioni 50 za kibongo, is like kama dola 20,000 za Marekani kwa ajili ya Vanessa pamoja na Juma Jux warudiane kama wakizitaka.